Nikamfuata. Nilipomfuata akaniambia subiri, nitakufuata kwa muda wangu, nitakuhadisia.
Mm.
Sasa siku hiyo ametoka huko, tuseme alilewa. Alipotoka huko akaja, alipokuja akanikuta mimi nimelala zangu. Akaniamsha, nikamwekea maji ya kukoga. Nilipomaliza kumwekea maji ya kukoga, akapanda kitandani. Sasa alipopanda kitandani siku hiyo alichoka sana. Kila nikimuita simuelewi. Kila nikimuita simuelewi. Sasa nakuja kuangalia yeye muda wote ninajikuna kuna tu. Yaani simuelewi huyu mwanaume. Nikasema linajikuna huku kwenye nini?
Anajikuna nyuma.
Kwenye sijui matako, linajikuna kuna tu.
Mm. Mm.
Nikasema huyu, nikamwambia wewe vipi, una minyoo una vitu gani? Kama una minyoo tukanunue dawa.
Mm.
Alichoniambia usinisumbue kwa sasa hivi, mimi nimechoka.
Mm.
Nikafikiria sana pale. Nilipofikiria nikasema huyu mwanaume vipi?
Hapo upo naye wapi, mazingira gani ambayo mpaka ukawa unamuona?
Tupo nyumbani, chumbani, karudi kama mida ya saa 9 hivi ndo anarudi.
Nyumbani, chumbani hapo.
Sasa aliporudi kachoka, nikamwambia bwana, nilipomaliza kutenga ile maji akalala.
Mm. Mm.
Alipolala sasa namuamsha, kumwamsha limechoka, limechoka, kachoka.
Mm.
Sasa najiuliza huyu mwanaume kwani ana shida gani?
Mm.
Nikitaka haki yangu sipati, nikitaka haki yangu sipati, akija ananifokea, shida ni nini?
Mm. Ina maana siku zote hizo za uchumba unataka haki yako anakunyima tendo la ndoa.
Kabidi ya
Na ulishafunga naye ndoa mpaka unakutana naye au ulikuwa bado?
hapo bado niko sijafunga naye ndoa hapo.
Mm.
Imefikia katikati sasa ndio ile rafiki yangu akaniambia, bwana huyu mtu uliokuwa naye alokuoa sio mtu sahihi kwako.
Mm.
Nikaja nikafikiria huyu mwanaume nikitaka haki yangu hataki kunipa. Kile ninacholifanya hataki kunipa. Ana shida gani?
Haya bwana, leo tupo na Dalila hapa. Ni siku nyingi hatujakutana naye kutokana tu na harakati za maisha, lakini atatuambia Dalila ilikuwaje. Ukimya ulikuwa ni mwingi sana, lakini tu baada ya sehemu tulikuwa tunamuona tu akipambana kimaisha kujikwamua. Atatuambia ilikuwaje mpaka leo hii sisi tuko naye hapa. Habari Dalila?
Poa, mambo kwema kabisa.
Wema, mambo yanasemaje?
Fresh.
Maisha yanaendaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kimya kingi sana, vipi hapo?
Ya. Kimya ni kingi kutokana na mishemishe zangu au na utafutaji wa riziki. Kama mnavyoniona nimeegemea sana katika singeli, kwa sababu napiga mambo ya singeli mikoani kwani huko tunaenda kutafuta riziki.
Mm. Mm. Sasa hivi umeingia kwenye kuimba rasmi zaidi na unaenda mchaka mchaka, unaimba singeli na unafanya tour zako huko mikoani.
Sasa hivi naimba singeli mikoani huko, ndio maana nimekuwa kimya sana.
Mm.
Ya, vitu kama hivyo.
Sawa, katika harakati zako zote kuzunguka huko mkoani na unaniambia bwana, nije hapa, kuna kitu ambacho natamani kukisema kimekukuta katika kuzunguka zunguka kutafuta maisha. Ni kipi ambacho kimekusibu zaidi? Unaweza ukatupa story nzima. Sisi tupo hapa kwa kusikiliza na kukupa maoni. Watu wata comment hapa na kukushauri chochote kile ambacho unaendelea kupambana nacho katika maisha yako.
Bana, kikubwa nilichofanya mpaka kukuita mimi hapa ni kutokana na ndoa ambayo nilifunga hapa katikati, lakini ndoa hiyo ni ya kimya kimya. Kwa kweli hakuna mtu yoyote nilomshirikisha, baadhi ya watu wawili, upande wa kwangu na upande wa bwana harusi.
Mm. Mm.
Ila ndoa hiyo tulipendana sana na mwanamume wangu, au tuseme na mume wangu, lakini ndoa hiyo ilikuja kufikia matatani hapa katikati.
Mm.
Kwa kweli, yani ni changamoto kubwa sana ambayo nimeipitia.
Mm. Mm.
Nikakaa chini, kwa nini nisiendelee kuimba singeli? Kwa nini nisiendelee kufanya kazi zangu za singeli? Nimekuja kuingia katika ndoa.
Mm.
Kabidi ile ndoa nimefanya nini? Nimeenda nayo hivyo hivyo mdogo mdogo. Vitu kama hivyo.
Yaani changamoto ni hipi na ulikutana naye vipi huyo mwanaume? Utatuambia kabisa. Wakati hapo nyuma ulishakuwa na mwanaume, labda ulikuwa kwenye mahusiano, yaani tuelezee vizuri, yaani mpaka ukakutana naye huyu mwanaume ambaye ukasema da, hii changamoto kweli, na kwa nini mpaka umeamua kuizungumzia?
Yaani hapa nyuma nilikuwa na mume wangu kwa katika ndoa yangu, kaachana naye. Yaani nakumbuka siku hiyo nilikuwa katika show. Nimemaliza kufanya mambo yangu, yule mwanaume akaja akaniambia mimi sitaki nikuchezee, mimi nataka nikuoe.
Mm.
Mimi nikakubali, nikamwangalia ni mwanaume smart, nikasema huyu naendana naye.
Mm. Mm.
Nimekaa siku ya pili, wiki mbili, wiki tatu, bwana yule mwanaume kumbe sio mwanaume wa kawaida.
Mm. Mm.
Yule mwanaume anafanya mahusiano na jinsia hii moja. Lakini nikaja, kuna mtu akaja akanitonya akaniambia, Dalila, huyo mume alokuoa Hebu fikiria kwa makini.
Mm.
Nikamwambia kwa nini unaniambia hivi? Tunajua sisi wanawake.
Mm.
Nikamwambia au unamtaka mume wangu? Kama unamtaka mume wangu mimi niambie nikuachie.
Mm.
Akaniambia hamna, nakwambia kwa faida yako. Nikamwambia hapana, niambie.
Mm.
Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikamfuata. Nilipomfuata akaniambia subiri, nitakufuata kwa muda wangu, nitakuhadisia.
Mm.
Sasa siku hiyo ametoka huko, tuseme alilewa. Alivyotoka huko akaja, alivyokuja akanikuta mimi nimelala zangu.
Mm.
Akaniamsha, nikamwekea maji ya kukoga. Nilipomaliza kumwekea maji ya kukoga, akapanda kitandani. Sasa alipopanda kitandani siku hiyo alichoka sana. Kila nikimuita simuelewi. Kila nikimuita simuelewi. Sasa nakuja kuangalia yeye muda wote ninajikuna kuna tu. Yaani simuelewi huyu mwanaume. Nikasema linajikuna huku kwenye nini?
Anajikuna nyuma.
Kwenye sijui matako, linajikuna kuna tu.
Mm. Mm.
Nikasema huyu, nikamwambia wewe vipi, una minyoo una vitu gani? Kama una minyoo tukanunue dawa.
Mm.
Alichoniambia usinisumbue kwa sasa hivi, mimi nimechoka.
Mm.
Nikafikiria sana pale. Nilipofikiria nikasema huyu mwanaume vipi?
Hapo upo naye wapi, mazingira gani ambayo mpaka ukawa unamuona?
Tupo nyumbani, chumbani, karudi kama mida ya saa 9 hivi ndo anarudi.
Nyumbani, chumbani hapo.
Sasa aliporudi kachoka, nikamwambia bwana, nilipomaliza kutenga yale maji akalala.
Mm. Mm.
Alipolala sasa namuamsha, kumwamsha limechoka, limechoka, kachoka.
Mm.
Sasa najiuliza huyu mwanaume kwani ana shida gani?
Mm.
Nikitaka haki yangu sipati, nikitaka haki yangu sipati, akija ananifokea, shida ni nini?
Mm. Ina maana siku zote hizo za uchumba unataka haki yako, anakunyima tendo la ndoa.
Kabidi ya
Na ulishafunga naye ndoa mpaka unakutana naye au ulikuwa bado?
hapo bado niko sijafunga naye ndoa hapo.
Mm.
Imefikia katikati sasa ndio ile rafiki yangu akaniambia, bwana huyu mtu uliokuwa naye alokuoa sio mtu sahihi kwako.
Mm.
Nikaja nikafikiria huyu mwanaume nikitaka haki yangu hataki kunipa. Kile ninacholifanya hataki kunipa. Ana shida gani?
Mm.
Kuja kupeleleza kumbe ni mtu anayefanya mapenzi jinsia moja.
Mm.
Mimi kwa kweli pale niliondoka. Niliondoka, akanifuata, aliponifuata nikamwambia mimi tena sifanyi kazi hiyo, kuolewa na mwanaume anayefanya mapenzi jinsia moja siwezi.
Mm.
Nikaachana naye.
Sasa yani nataka nifahamu Dalila kwamba yeye ndo anafanya au yeye ndo anafanya.
Yeye ndo anafanywa, sio yeye ndo anafanya. Yeye lenyewe ndo linafanywa, sio yeye ndo anafanya.
Mm.
Lenyewe ndo linafanywa. Hata akinisikia leo nachongea, aache tabia hii ya ujinga ujinga.
Unaweza ukamtaja labda?
Siwezi kumtaja, atajijua. Atakaponiona Dalila naongea atajua huyu Dalila ananigusia mimi. Ataacha hiyo tabia.
Mm.
Na nasi kwa wanaume wote wale ambao wanafanya vitu kama hivyo, waachana navyo.
Mm.
Hivi sio vitu vizuri.
Mm.
Unafanya jamaa anashindwa hata kuongea.
Mm.
Hivi kweli unabadilisha umbile lako unakuwa mtoto wa kike? Kwa hiyo unamkosoa Mungu sasa.
Mm. Sasa yeye, wewe ni msanii na huyo mwanaume tunataka tufahamu ni msanii au ni
Bwana, mimi sitaki kuongea sana.
mm.
Mimi ni msanii, yeye sio msanii.
Mm.
Yeye sio msanii, yeye ni mtu yani
Alikuwa anataka kukumanage.
yani tuseme alikuwa anataka kunimeneji, lakini mwanaume yule alikuwa na pesa kidogo. Sasa kwa tamaa zangu mimi nikakimbilia nikasema mwanaume ana pesa, ya nitafanya naye kazi vizuri, maisha yetu yataenda.
Mm. Mm.
Kumbe najichomeka kwenye moto.
Mm. Haya, inasemekana wasanii wengi sasa hivi wanasapoti hayo mambo eh? Tunaona hata wasanii wakubwa sana. Je, hii ni kama ni maagizo yani ya ili ufanye mziki wako uende na ufanikiwe kwenye mziki, lazima ujihusishe kwenye mambo kama hayo ya usherati.
Hapana, mimi nakataa na nitaendelea kukataa kuanzia leo mpaka kesho.
Mm. Mm.
Msanii ambaye anayejielewa hafanyi vitu kama hivyo. Na msanii ataweza akafanya vitu utazani kweli kafanya, kumbe ile anatafuta kiki tu.
Mm.
Lakini kwa msanii awe mdogo awe mkubwa, msanii mwenzangu, hakuna msanii anayefanya vitu vya kijinga eti abadilishe umbile lake ili awe juu katika mziki.
Mm.
Hilo mimi nakataa.
Mm.
Hilo mimi nakataa. Utamkuta msanii kawa juu ataanza kuongea vitu ambavyo labda kafanywa hivi. Hapana, hakuna msanii ambaye anajizalilisha vitu kama hivyo, hakuna.
Mm. Mm.
Wasanii wote wako sawa, hamna msanii yeyote anayefanya vitu kama hivyo.
Kweli au unaogopa kuongea? Dalila, wewe ni msema ukweli na mtetezi wa, yaani unasema mwanaharakati wa kike. Leo hii una kama unaogopa fulani hivi, unahisi kama hawatakupa support wasanii wenzako. Ongea, ongea ukweli, funguka. Wewe upo kwenye industry ya sanaa, ni msanii, unaviona hivyo, unazunguka, ongea kwenye ukweli.
Mashabiki wanakusikiliza na watu wanakupenda sana, jinsi ambavyo huko true ambavyo unatetea haki za wanawake.
Mimi nitabaki upande mmoja kwa sababu siwezi kuongea kitu ambacho sijakiona na nikasema tu msanii huyu anafanya mapenzi jinsia moja, msanii huyu anafanya mapenzi jinsia moja.
Mm. Mm.
Siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika nacho, ila mimi ninavyojua hakuna msanii ambaye anajielewa akafanya mapenzi jinsia moja. Wasanii wana akili, wasanii wanapambana, wasanii wanatafuta. Mtu kwanza afanya mapenzi jinsia moja ataweza kupanda stage hivyo na unajua we hivyo unajua unasikia, usiombe, usiombe.
Mm.
Ndio maana unakuta mwanaume ambaye anafanya jinsia moja, yani kwanza akili zishakuwa finyu, hajielewi, lipo likike kike lina rembo, nafanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini wasanii wote
Tunawaona mbona wapo na mambo rembo, mambo ya kike kike, uwataji hapa.
sasa, hakuna msanii wa singeli ambaye anarembua rembua. Msanii gani? Hakuna. Mimi naona wasanii wote wa singeli
Mm. Wa Bongo Flava wanarembua rembua.
wa Bongo Flava kama nani?
Mm.
Hakuna msanii wa Bongo Flava anarembua wote. Yaani ukisema wanarembua, tuseme mtu kwa mfano msanii kwanza ni brand.
Mm.
Shanielewa eh? Msanii ni brand, msanii ni brand. Ataweza akakaa tu akachukua makeup yake akajiremba remba kwa sababu msanii ni brand.
Mm.
Ya vitu kama hivyo. Lakini hakuna msanii ambaye wa kusema eti. Nakumbuka kuna siku moja walisema Diamond kafanya mapenzi jinsia moja.
Mm.
Hiyo mimi nilikataa. Nilikataa. Diamond ana pesa za kutosha. Diamond hawezi kufanya vitu vya kijinga kijinga. Na imani hakuna msanii ambaye anayejitambua akafanya vitu kama hivyo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, wasanii wengi sasa hivi wanaingia katika ndoa.
Mm. Mm.
Shanielewa? Sasa hata haya mambo ataenda kufanya saa ngapi ya kubadilisha umbile lake kuwa mwanamke?
Mm.
Hakuna.
Oh.
Ni mambo tu yani tuseme.
Dalila, mpaka sasa hivi kwenye ndoa zako tumepigaga stori nyingi sana hapo nyuma, zote zilikuwa na changamoto changamoto. Hii leo umekutana na hii changamoto ya mwanaume wa design hiyo.
Sasa mimi sijui nikawa hii ni ndoa ya nane.
Sasa hii ni ndoa ngapi mpaka?
Ndoa ya nane.
Eh?
Yaani sijui nikafanywa maombi ili nikae kwenye ndoa.
Mm.
Yaani ni ndoa, na kila ndoa ninaingia ni ndoa ina changamoto yake. Mara sasa hivi nilikuja kuolewa na mwanaume anafanya mapenzi jinsia moja, mara nikuja kuolewa na mara yaani ni vitu vya ajabu ajabu. Inabidi nifanyiwe sijui maombi, sijui nifanyeje ili nibaki katika ndoa.
Mm.
Na sasa hivi sishaachika katika ndoa hii, sitaki tena kuolewa.
Mm.
Bora nipambane katika singeli yangu, nipige kazi katika singeli. Basi maisha yafanye nini? Maisha yaendelee.
Mm.
Yeah.
Watu watajiuliza ndoa nane unaachika au unaacha unakimbia.
Ndio.
Sasa watu watajiuliza wewe una bahati gani mwanamke wewe? Watu hawajaolewa hata mara moja mpaka sasa hivi, hata kumpata mwanaume tu akadumu naye hata kwa mwaka ni shida.
Mimi ni brandi.
Mm.
Mimi ni brandi. Nishaachika sasa hivi tena nitakuolewa. Ila kwa sasa hivi nimeambia jamani, ngojeni kwanza nifanye nini?
Mm.
Nipumzike, sitaki kuolewa kwa sasa hivi. Sasa hivi nataka kupambana katika maisha yangu ya singeli.
Mm.
Yaani sasa hivi kwanza Dalila huyu sio Dalila wa zamani. Nilivyoenda Oman kulala sijui na mambwa sijui na sitaki tena yale mambo yafanye nini? Yajirudie. Na ndio maana nikaamua mimi kuolewa. Lakini kila ninapoolewa sikai kwenye ndoa.
Mm.
Si kwa sababu gani? Ila ninapojua msanii hakuna kwanza msanii anayekaa kwenye ndoa. Ni mmoja mmoja sana anayedumu katika ndoa.
Mm.
Ni mmoja mmoja. Labda Wakristo wanadumu katika ndoa. Si wale si wanaolewa, hawaolewi mke wa pili sijui wa tatu.
Mm.
Lakini mimi naolewa tu.
Mm.
Ukija una pesa zako twende. Lakini yani mimi nataka pesa. Maisha yaendelee. Sio ndo yani bado hivi nne, bado nne, na sio muda mrefu nitakwambia bwana mimi nataka kuolewa tena.
Ah. Mm.
Nikichoka mimi sitaki kufanya uzinifu, sitaki kufanya zinaa, mimi nataka kuolewa. Mambo ya zinaa zinaa mimi siyataki. Na ndio maana leo naolewa naachika, na leo naachika. Siwezi kufanya zinaa. Siwezi. Siwezi.
Sawa sawa. Haya, unawashauri nini ambao labda wanafanya zinaa na wanaume kama hivyo? Na wengi sasa hivi wanaogopa sana kuingia kwenye ndoa kwa sababu wanaume wengi wanakuwa kama hivyo, hawaeleweki. Eh? Wanaume ni kama wamepotea hivi, wamepoteza nguvu zao.
Kwanza kabisa hakuna msanii ambaye anayedumu katika ndoa. Hakuna msanii ambaye anadumu katika mahusiano. Ni mmoja mmoja sana.
Mm.
Ni mmoja mmoja sana. Kwanza wasanii starehe zao ni mapenzi, starehe zao ni pombe.
Mm.
Basi ni mmoja mmoja sana. Lakini mimi upendo wangu Dalila, mimi sipendi uzinifu. Na ndio maana naolewa naachika, naolewa naachika, naolewa naachika, kwa sababu sitaki uzinifu.
Mm.
Nitaolewa hata wanaume 20.
Sitaki uzinifu. Ukiona sikufai unaniacha naolewa na mwanamume mwingine. Ila tu niepukane na nini? Na mambo ya uzinifu. Ndio ninachokipenda.
Sawa sawa. Familia vipi, haikushangai kwa kile kitu ambacho kinatokea kwamba ndoa nane Dalila?
Sasa hiyo familia itanishangaa kitu gani? Kwa hiyo familia itakubali mimi nifanye uzinifu? Familia yangu itakubali mimi niwe naingiza naleta mwanaume ambaye sio halali yangu?
Kwanza wanafurahi unaolewa.
Mimi wanafurahi, wanakula ubwabwa, ukimaliza alulu tunamaliza, kila mtu anashika 50 zake.
Mm.
Ukienda kwenye show, akiingia kwenye show, maisha yanafanya nini? Maisha yanaendelea.
Mm.
Lakini sitaki vitu kama hivi.
Mm.
Uzinizini sitaki. Na ndio maana naolewa.
Mm.
Familia yangu wenyewe wananipa bibi. Huyu mtu anaolewa afanye uchafu.
Mm.
Maisha.
Sawa, umezungumzia kwenye Diamond, umesema Diamond msanii ambaye naye ana kashfa kama hizo zinamzunguka kwenye comment mbalimbali kutokana na wanamuona labda anaongozana na stylish ambaye anamvalisha muda mwingine ni mwanamtindo, kwamba labda hayuko sawa yule mwanaume. Wewe unashauri vipi kama Diamond akisikia hii comment yako,
Yaani mi kwa upande wangu mimi nakumbuka
aache kuongozana na wanaume wa design hiyo?
hapana. Ukija kuangalia kama mimi marafiki zangu wengi ni wanaume.
Mm.
Marafiki wachache sana ambao yani wa kike ni wachache sana marafiki zangu, lakini mimi mpaka kuna muda waliniambia Dalila anapenda sana marafiki wa kiume kuliko marafiki wa kike.
Mm. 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 Mm.
Mimi na marafiki wa kiume kutokana na nini?
Mm.
Wananipa sapoti kubwa sana kutokana na kazi yangu ya sanaa.
Mm.
Sasa Diamond mi naona yuko sahihi. Yuko sahihi Diamond.
Mm.
Yeah. Kwa sababu ni star mkubwa. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu Diamond yani kaiaminisha Tanzania imekuwa ni Tanzania kistar.
Mm. Yuko sahihi kuongozana na wale wanaume ambao wana malingo malingo kama ya kike?
Sasa afanyeje? Kwanza watu wana hela. Hata mimi nikiona hivi na hivi na hivi mambo yanaenda. Sasa ukisema Diamond sijui kafanya hivi, sijui kafanya hivi, hiyo ni mambo ambayo hayana msingi.
Mm. Mm.
Hawajielewi.
Mm.
Mwacheni mtoto wa watu Nasibu, mwacheni Nasibu wa watu. Mwacheni.
Mm.
Yeah, mwacheni.
Sawa sawa.
Mwacheni.
Haya, wapo hapo ambao watasema bwana, ndoa nane Dalila bwana hivi na hivi, wewe mwanamke kumbe unakaa na wewe haufai katika jamii, wewe una support hayo mambo, kwa nini hivi na hivi? Tulikuwa tunakuamini sana, unatutetea sisi wanawake, inaonekana kama unawasapoti, yeah.
Yeah, na wasupport wanawake wenzangu. Ukiona mwanaume anakuzingua, ukiona mwanaume maadili yake sio sahihi, achana naye. Ukishaachana naye, ukishapata mume wa kukuolewa, acha kufanya uzinifu, acha kufanya uzinzi, acha kufanya vitu ambavyo havimfurahishi Mwenyezi Mungu. Wewe olewa tu.
Mm.
Hata ukiolewa na wanaume 100, olewa, si wewe. Mimi siwezi kukushauri eti usiolewe, siwezi kukushauri unafanya uzinifu. Mimi siwezi kukushauri vitu kama hivyo. Wanawake wenzangu,
Sasa mwanaume ndo amejitokeza huyo na ana kasoro hizo, kwa nini unakataa?
sasa mimi nitaolewa na mwanaume hilo mimi la kazi gani? Hivi kweli nani sasa pale ndani nani mwanamke? Nani mwanamke?
Mm.
Siwezi kufanya mimi vitu kama hivyo. Mimi akija mwanaume ambaye anajielewa, mashallah, tunafunga ndoa, maisha yetu yanaendelea. Siku ya kwanza ya pili naye akizingua kwenda akalale safari, akalale Unguja, sijui Mbeya, sijui wapi, najua mwenyewe.
Sawa sawa. Haya, mashabiki zako pia wengine huko kutoka Kenya walikumisi sana, unawaambiaje?
Wasanii wangu kutoka Kenya, kwanza kuna tukio ambalo linanichukiza sana la kumdhalilisha rais wetu.
Mm.
Jamani, mimi nawapa onyo wa Kenya wote ambao wanamdhalilisha mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Yaani kuna klipu ambazo nimeziona hapa nyuma hapa katikati. Haki ya Mungu na mtume nikopo, naomba Mungu nipate media yote niweze kuongea. Tabia wanazozifanya kumvua mama yetu nguo, yaani ile tabia mimi inanikera sana, na Mwenyezi Mungu atawalani wote waliomdhalilisha mama yetu Samia. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu wote watadhalilika. Yeah.
Sawa sawa.
Mungu atawahukumu hapa hapa duniani. Kwa sababu unapomfanyia mtoto wa mwenzako kitendo kama kile, hata mimi sijawahi kumuona Mama Samia akiwa kichwa wazi. Sijawahi kumuona Mama Samia kavaa nguo fupi. Sijawahi kumuona mama yetu yani hajistiri. Kila siku mama yetu yuko kapiga ushungi. Mama yetu anavaa mavazi mazuri. Leo unamvua nguo anabaki na kichupi. Eh? Nini sasa? Yaani wa Kenya mwache tabia hiyo. Mimi nawaambia muache na mkome kumzalisha mama yetu. Na wale wenu muendelee. Yaani hata huko tutafanya madua yenu yatawafikia tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kwa kumzalisha mama yetu.
Mambo gani hao mnamzalisha mama yetu ili iweje? Yaani tutafanya midua na Mungu atawalaani tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mama watu hawajawahi kuvua nguo hata siku moja. Mama watu hawajawahi kukaa uchi. Mnakuja mnamvua mama watu nguo ili iweje? Wallahi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kila alomkusudia mama yetu vibaya, kila alomkusudia mama yetu ubaya, kila alomzalisha mama yetu kumvua nguo, wallahi Mwenyezi Mungu amhukumu hapa hapa duniani, kwa ahera huko ataenda kuhesabiwa, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Amin.
Huwezi ukamzalisha mama yetu kwa kosa gani?
Mm. Ndio.
Unamvua nguo, sio anacheza disco, kasha kwa mwimba singeli yule. Mama anajiheshimu, mama anafanya ibada zake, mama anafanya maombi yake. Leo unakuja unamvua nguo ili iweje? Wakenya mkome pumbavu zenu, mkome wa Kenya. Na nimeongea kwa hasira kubwa sana.
Mm.
Nilikuwa busy na mambo yangu. Kitendo cha kumzalisha mama yetu sijakipenda. Kuanzia leo, kesho nitakapoona mnamzalisha Mama Samia, wallahi mimi naingilia kati.
Mm.
Nishasema nitaliingilia hilo swala kati. Mungu shahidi. Kwa nini?
Sawa.
Kwa nini?
Wamesikia Dalila, basi wamekuelewa.
Wakome wa Kenya sio, yani mtu yeyote anayemwongelea Mama Samia vibaya, mtu yeyote anayemhukumu mama yetu vibaya, yani Mwenyezi Mungu, Mungu ndo atakayemhukumu, kwa sababu mama hana makosa, mama anatenda kazi zake vizuri. Kwa nini sasa mnakuja kumzalilisha zalisha mama watu? Kwa nini? Alafu sasa mama watu walivyokuwa na busara, hakuna hata mtu alomjibu. Hakuna. Kajikalia zake kimya. Wewe tukana utukanavyo, mzalishe unavyozalilisha, lakini wewe atakaye kuchapa fimbo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ya, kitu kama hicho.
Sawa sawa, basi Dalila, basi nadhani watu wamesikia maoni yako, watu wamesikia uchungu wako ulichotaka kukisema na kilichotokea, na hizi zote ni kutokana na kazi zako za kisanaa, kuzunguka hapa na pale, unakutana na vimbwanga kama hivyo. Pole sana na hongera kwa kazi ya kupambana, kwa sababu ni harakati za usanii ndio mnazokutana nazo hizo changamoto.
Asante, asante sana.
Basi tutakutana kwa mara nyingine tena kuzungumza stori za pale na pale ambazo tutazisikia na tutaziongelea.
Asante. Bye bye.